Oya vipi? Vipi? Oya mjomba vipi? Oya mjomba vipi? Vipi? Vipi mjomba? Kama kawaida tupo live.
Kwanza asante na kushukuru sana. Umenitetea kwa bosi vizuri. Naelewa ni vizuri.
Sawa, ila nalo ni la kulifikiria sana. Kwa nini hakuamini?
Sidhani kama muda unatosheleza mimi kupata mzigo wake kwa wakati. Na isitoshe, kwa nini kapoteza imani yake kwake? Nimefanya kazi ngapi mimi? Nimefanya kazi kibao zilizokuwa ngumu tu, biashara zenye pesa nyingi kuliko hata hii ya mwisho.
Sababu kwa kuamini, kwa bidi ujue tu bosi, hata umfanyie mazuri gani mtu yoyote, hata wewe mwenyewe kupotezewa mzigo nini, unajua hasara. Hata kampuni nyingine ishirini ukaangalia sio hapo tulipo mjomba, tena sio bosi, hata mwenyewe umenitia hasara. Najua hata mtu kampuni imeingia hasara, hata mwenyewe kuna upande umeingia hasara. Kwa hiyo ndio haya muongea ameisha, hapo tuangalie na kwa hapo kazi nyingine mbele hapo. Kwa hiyo japokuwa tunajua mtu anaweza kaongea kakupaka tu mafuta kwa mgongo wa chupa, tunajua mpango gani.
Ngoja tuone.
Ah, sijaja kupoteza muda sana, sawa. Nimekuja na mgeni na huyu ndo atakuwa badala yako, yaani namaanisha huyu ndo atakuwa baada ya wewe. Umenielewa? Maana sihitaji tena uzembe uje kutokea. Sijui tunaelewana? Sihitaji makosa mengine yaje kutokea. Mimi nina kazi nyingi sana za kufanya. Tunaelewana? Sikiliza kijana, nimekuleta katika kuu yangu, sawa? Wewe ndio kila kitu, tunaelewana? Nilikupa muda, lakini naona muda umepita, mzigo wangu sijauona. Usione mimi mpumbavu, sawa? Mimi nina akili zangu timamu, usije ukanifanya niamue uamuzi mbaya sana kwako. Nahitaji mzigo wangu, unanielewa? Unanielewa?
Ndio bosi.
Naomba mniwaache.
Oa vipi mwanangu?
Kama kawaida.
Kuwa na wiki nzima mwanangu, bili zenyewe hazionekani sasa hivi. Sijui mwenzangu utakuwa na wewe una michakato mara
Mwanangu, haziendi kabisa.
Jua kali kinoma.
Sio ninawaka mwanangu, wale mabosi wote sasa michongo ile unajua.
Sema huwezi jua, unajua riziki anatoa Mwenyezi Mungu. Unajua next time unaweza kuta mambo toka kapoa sana. Unajua vile. Sema da,
Acha wewe mwanangu, mpaka bosi Silva apige simu.
Sio kama ametupigia kimbo. Au jua.
Hata mimi nina wasiwasi hivyo hivyo. Maana unajua huu mwezi.
Ukipita huko utakuta yani tunaonekana kama si watu giza, ni tunaonekana nuru wala nini.
Sasa na familia mwanangu, mambo hayaendi.
Ya.
Vipi wana baba?
Oh, kama
Kama kawa. Kama mmepoa wanangu eh?
Haonekani
Lakini eh?
Ah, jua kali na hali ngumu vile vile.
Ila wanangu sio poa.
Eh? Acha bwana.
Ila unamsema kwamba pale mambo ameingia mkenge jana.
Wapi wapi?
Wewe kama movie ya Kihindi.
Acha.
Mimi si bodaboda mwanangu.
Eh.
Usiku eh. Abiria.
Amini.
Chukua mzigo. Umehakikisha uko salama? Jana mpya mzee Jongo, Unaonekana uko vizuri sana mpaka unatumwa kwenye kazi kama hii hatari huko peke yako. Safi sana kijana, mwambie mzigo uko salama kabisa.
Nataka kumpeleka hapo magodauni. Sasa kuna kule mwanangu yule jamaa kapiga kama kazi barabara hivi mwanangu kapiga full yani.
Yeah. Magoda gani pale kati pale?
Kapiga full ni nusu afu kapiga na mauni. Yaani sio ni mask sio nini ile.
Kama ninja ndio kipezi hapa.
Sasa mwanangu baba akatoa moto. Ah baba msemeka hivi.
Wa kuku acha.
Baba usijie mwanangu. Ah. Kuna kule mwanangu sina mafande ya baba. Bwana hela alhamdulillah bwana Mungu. Jamaa kachora mafande ya hapa sasa bahati mbaya mwanangu niko na yani ai
Bana. Kulikuwa na charusha.
baba yani kama wangesema mafande wani search ingeisha.
Hivi mama, yule kijana ambaye jana alitambulishwa pale, yule ni mwanao kivipi? Mbona simfahamu?
Mwanangu, hiyo ni stori ndefu sana,
Mm.
ni stori ndefu kwa sababu yule ni mtoto wangu kweli, tena ni mtoto wa kunizaa kabisa. Hapo mwanzo wakati nakaa huko kijijini huko, kabla sijaja huku mjini, nilikuwa niko na baba yenu, lakini muda huo baba yako alikuwa anafanya kazi za kusafiri safiri. Kwa wakati yupo kwenye usafiri wake huko kazini, kuna shida ilikuja kumtokea, yaani kwamba alifanya uhalifu huko, kwa hiyo alikamatwa na alihukumiwa kifungo. Kwa muda wote huo nilikuwa ninaishi kwa shida sana. Nilikuwa na rafiki yangu ambaye tulikuwa tunashirikiana kwa mambo mengi tu hapa kijijini. Namkumbuka, alikuwa ni dada Tekla, alikuwa ni ndugu yangu kama ndugu ya damu, lakini kuna vitu ambavyo nilifanyia sio vitu vya kibinadamu kabisa. Baada ya kugundua kama ni rafiki au ndugu ya awali, kwa kuona mambo ambayo alifanyia, kwa kuhisi kwamba labda pengine ananiliwaza ama nifanye nijisikie vibaya kwa yale yote ambayo nimetokea, siku alinichukua na kunipeleka baa. Kiukweli alifanya kitu ambacho sikutegemea kabisa. Aliniwekea madawa ya kulevya kwenye kinywaji changu. Mpaka nakuja kupata fahamu, nikajikuta nilikuwa na mwanaume na akawa ameshafanya tendo.
Sasa hivi Mr. Jongo baada ya tukio la mauaji ya mdogo wake, naona ameongeza nguvu kwenye kikosi chake
Na naona kijana uko vizuri sana.
sana. Anajua kwamba sisi sio watu wa mchezo mchezo, na ndio maana nashangaa amemtuma kijana mmoja tu kwenye kazi ngumu kama hii. Anaonekana kijana yuko vizuri sana.
Pili vaa, usisahau kama wewe ni kijana bora sana. Huyo ni mtoto mdogo sana.
Ha?
Wewe ni kijana shupavu sana kwangu. Kwa hiyo achana naye.
Nakubali sana unavyoniaminia bosi. Mimi natoka mara moja.
Nani kwa vipi hapo sema pale tumjue mtu kuna kule.
Kwa yule abiria alikuwaje?
Ileza akachema contact ya maafande palipo ni yani akaondoka. Zama kidogo pale nikaema. Da sema ni kwa msala.
Kwa hiyo mwanangu yuko na bangi ya.
Ningeshamcha ng'ombe.
Nakwambia ni sio cha ng'ombe mpaka Segerea.
Sasa hivi vitu hivyo mwanangu kujua watu wanaisha wengi.
Hatari ni sasa.
Sisi tumekaa hapa mwanangu da madili hamna hapa tumekaa
Tumekaa hapa jua kali.
Tena mwanangu ndio hivyo. Mungu ni mwema.
Oa kweli. Kama si kikubwa mwanangu uko hivi fresh umefika sasa.
Kabisa mwanangu.
Oa heri sana mwanangu. Kama nitae dili.
Oa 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 oa. Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Sio kwa boss.
Hela mwanangu.
Ngoja kwanza.
Kuna kijana mmoja amekuja kufanya kazi na sisi. Sasa ni mshamba mshamba tu. Sasa amechukua mzigo. Sasa nitakuelekeza location ili uende mkachukue ule mzigo, afu tutakutana maskani.
Ah, sawa boss.
Okay, wewe makini.
Sawa boss.
Okay.
Oh, wanangu bosi Sifa kapiga simu. Kapiga simu kwenye kazi.
Sio?
Eh.
Siku iliniumiza sana. Baada ya muda niligundua kwamba nina ujauzito. Baada ya kugundua hivyo, nilijitahidi kutaka kutoa hiyo mimba, lakini ilishindikana. Nilijitahidi hata kutaka kujiua, lakini nilishindwa kwa sababu nilipokuona mtoto wangu alikuwa mdogo sana, ningemwachia nani? Kwa sababu nilipata kulala kutoka shida. Nilipata nikajifungua, lakini mtoto alipofikia umri wa miaka 2 nilitoka kabisa. Kwa maana sikujali kwamba mazingira na huyu mtoto kwa kweli, lakini niliamua kumtelekeza hapo nikaondoka. Nisamehe sana kwa hiyo.
Pole mama, pole sana.
Kweli mtoto wangu aliniambia kabisa. Naumia sana, naumia. Pia na hali ambayo uko nayo mtoto ameharibika sana, lakini hivi ni mimi nilitaka nikamchukua kwenye nikaja naye asifikie mtoto wangu.
Kwa hiyo wewe shoga yako ni yule mama ambaye alikuja naye jana usiku, si ndio?
Mm.
Kwani yule kijana mwenyewe kwa sasa hivi yuko wapi?
Yupo huko nje, kasema kwenda kuzunguka zunguka huko ujue.
Salama. Mhm. Vipi mwenzetu huko nakotoka?
Uko shida tu mkubwa.
Ah, sawa. Sasa bibi, huyu ni kaka yako, anaitwa Yesu, na Yesu huyu ni mdogo wako pia, anaitwa Bibi. Mimi kwa sababu wote ni ndugu, ni watoto wako.
Kwa hiyo umwache na jina gani?
Huyu alikuwa anaitwa Nasi, anasema anaitwa Bibi.
Mto wetu aka mfalme wa Masela.
Wa. Kwa bibi chini. Angalia kama hivyo mchumba wewe. Changamka mwanangu.
Washa mzigo babu.
Tunatembea na hela.
Usikuumize.
Tembea na hela watu watuelewe. Changamka mwanangu, vipi? Mbona kama umeganda? Au sio?
Wewe bwana, toa mzigo huo. Watu umetumwa kazi na kufanya kazi. Heshimu heshima babu. Mtoto mdogo unakaa vipi na hela? Hizo ndevu tu za ukoo hizo. Hii? Warudishie au sio? Unaweka begi vizuri. Oh, hii umechelewa wapi wewe?
Ni kaka ile jiji la moto kweli. Yaani hapa nyewe sijui mnaishi vipi. Maana watu wanaombaa kama nini?
Chabo, kimekusibu nini?
Yaani mtu na ile haki yangu naishikiwa panga. Kaja mtu kunisaidia naye pia ajau kama nini yani.
Sasa Chabo, anakuwaje wakati mtu amekusaidia?
Ah. Tezo lako unawaka. Kitu ukijui unadandia dandia maneno.
Hivi wewe una shida gani wewe?
Mwenye shida mimi au wewe? Kitu ukijui unadandia dandia maneno.
Ah, kumbe uko vizuri.
Lakini mimi kakako ujue, kuwa na adabu.
Ah. Hata kama
Naomba uwe mpole.
sawa, nishakuwa mpole tayari. Yaani kwa DC. Katika kupita chocho kwa chocho nikakutana na mtu na dai haki yangu ananishikia panga. Mara akaja mtu kunisaidia nataka ujira. Ah, ili jiji kweli gumu kaka. Haki ya Mungu mimi sitoliweza.
Aisee,